Nikutahadharishe, nikujulishe, ukiwa na cheo ambacho hakiinui ubinadamu wako na ubinadamu mwingine, unamiliki mavi tu. Utajiri wa pekee, inua maisha ya mtu mwingine yaende kwenye level ya maisha ya wanadamu wengine, kwa sababu imeandikwa, yaliyofunuliwa kwetu ni yetu sisi na watoto wetu, lakini ya sirini ni ya Bwana. Level yoyote walioko wanadamu wengine, pigania raia wako, pigania watu wako, pigania jamii yako iende penye ile level, kuanzia penye ile level.
Yani unavyosema mimi gani utajiri, unahesabu hela, unahesabu magari na nini. Kama Bob Marley alivyosema, hivi vitu sio vya maana, sio utajiri huo. Mimi naona kwamba utajiri ndio jinsi unavyoendana na watu, unavyoepua ugomvi au unavyosamehe watu, vitu kama hivyo. Na basi mimi najitahidi sana kuwa tajiri wa roho. Kuhusu utajiri wa hela, mimi nina hela za kutosha. Nimeona watu wengi sana wanakazana sana kuongeza ongeza ongeza hela na hawaridhiki. Mimi siri yangu sio kuongeza mapato, ni kupunguza mahitaji. Sina nyumba, sina magari mengi, sihitaji. Napenda sana kutembea kwa miguu, haikosti hata hela.
Nikiongea hili, ningetamani sana Mungu akupe neema uelewe. Uelewe utajiri na urithi wa Yakobo. Utajiri na urithi aliopigania Yakobo mpaka kesho. Naamini Yakobo hajuti. Na wewe ukikaa vizuri unaweza ukaona jamaa aliamua vizuri. Ila tu wewe pengine wewe kuchagua kurithi moyo, kuchagua kuwa tajiri wa moyo. Wewe tumuombe Mungu atupe hekima na neema tuhubiri. Wewe kwa vyovyote vile unataka mpaka na mimi niwepo na gari, na mimi niendepo South Africa, niendepo Marekani, niendepo Dar es Salaam, niendepo Arusha, niendepo Singida. Yakobo alisema, nauomba moyo wa utii uliokuwa ndani ya Ibrahim ukaja kwako Isaka, wa unyenyekevu, wa kutanguliza wengine, usio wa kutaka nipate mimi, uwe tu ni moyo wa kutaka mambo yaende sawa. Huo moyo mimi ndo niwe nao. Hicho ndo kilichoitwa Israeli.
7 mstari wa 8 sasa. Farao akamuuliza Yakobo, je, siku za miaka ya maisha yako ni ngapi?
Ni ngapi uliyenibariki?
Yakobo akamjibu Farao, siku za miaka ya kusafiri kwangu ni miaka 130, ni miaka 130. Siku za miaka ya maisha yangu zimekuwa chache tena za taabu, wala hazikufikiria siku za miaka ya maisha ya baba zangu katika siku za kusafiri kwao.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi siku za kusafiri kwangu zilizojaa taabu zimekuwa za taabu, na for sure mpaka ametoka nchi aliyokuweko kwenda kule, njaa imemfukuza. Ni mateso, maumivu, lakini alikuwa na moyo tu wa wema, moyo tu wa kutokufanya vibaya. Yakobo alimiliki moyo tu. Sijui niongeeje. Israeli hakupewa jina mtu. Israeli ilipewa mfumo, yalipewa aina ya maisha. Israeli kilipewa ni aina ya nini? Ujumla. Yaani sawa na vile ambavyo Yesu anamuuliza Petro, Petro wa Yohana, wanipenda? Petro anasema, yaani wewe hebu angalia nilivyoishi, hiyo itakupa picha mimi nakupenda. Yaani wewe wajua. Jibu la Petro lilikuwa la aina hii. Aliulizwa ni mara tatu. Alijibu jibu la aina hii. Yaani kama maana ya kujibu vile alikuwa na maanisha kama kwa nilivyoishi kwako ni upendo, Wewe unajua. Kama nilivyoishi kwako sio upendo, wewe wajua. Yaani wewe fanya unachotaka kunifanyia kwa kuangalia mimi nilivyoishi kwako. Israeli ni mfumo, ni aina ya maisha. Maana mchana nimekwambia Mungu hapatikani kwenye kanisa fulani au kwenye eneo fulani, anapatikana kwenye tabia fulani. Mungu ni tabia, anapatikana kwenye tabia. Kuna aina ya maisha popote utakapoishi atakuwa ni Mungu. Ukigeuka tu kidogo, hata ulivaa kola, walikujua nabii, walikujua mtu wa Mungu, utaitwa mchawi. Umeona Balaamu alivyoitwa pale? Alikuwa mtu wa Mungu, nabii wa Mungu. Anakwenda mbele kwa sababu anapambania jambo ambalo alishajua halina baraka, kwa sababu hawa wanaotaka awasaidie ni waovu, hawa wanaotaka awaumize ni wema. Anapambania jambo lile. Awamu hii akaitwa Balaamu, akwenda kutafuta uchawi wake.